Wa nani? Ah, kumbe wewe. Sasa mbona unakuja kishari hivyo vipi? Kuna shida?
Nimefukuzwa nyumbani, nimekuletea mzigo wako.
Sasa mzigo ndo unauleta kwa shari hivyo. Si unakuja tu kistaarabu, nimeleta mzigo wako, mi ndo baba mwenye mzigo, napokea. Haya, mbona umekuja hivyo bila hata mabegi?
Nimeacha nyumbani, nitafuata.
Huyu nani?
Mwenye mimba mwenzio. Wasikia, twende ndani, tutaongea huko huko kama familia. Tangulia ndani, we tangulia huko ndani. Vipi? Naanza na nani kati yenu kumkomaza mtoto?
Inabidi uanze na mimi.
Nini?
Inabidi aanze na mimi.
Wewe nimekwambia anza na mimi. Usitake kunichanganya hapa sasa hivi.
Sasa sikilizeni, mi ndo mwanaume naongea. Mmesikia vizuri? Mnanisikia? Hapa inatakiwa umoja. Maana mimi nimetumia nguvu zangu kuwapa mimba. Inatakiwa muwe na umoja. Nyie wenyewe mnajichagua, sio lazima nichague mimi. Maana mimi nikichagua mtasema napendelea. Alafu kitu kingine, ugomvi ugomvi sitaki. We juzi ulikuwa unataka umbonde mwenzio kwa nini? Na wewe ukorofi ukorofi ukatili sitaki. Mimi ndo mwanaume. Sijui umeelewa? Sasa hapa mimi nachokiona, acha nianze na wewe kwa kuwa wewe nishakuzoea na nini, nikomaze mtoto. Wewe si unakaribia kujifungua. Huyu zamu yake tukimaliza.
Hebu acha kutupotezea muda. Nimesema anza na mimi. Hicho kibangalagusa chako kishuke hapo chini. Mbona zunguka zunguka?
Alafu wewe. Alafu huyu ana mdomo sana huyu we. Nakwambia naomba uanze na mimi.
Sikia, kesho wewe nakupeleka kliniki, unaenda na mimi. Acha nianze na huyu.
Utulie.
Kliniki unaenda na mimi na kuanza unaanza na mimi.
Unaongea nini sasa? Unaongea nini?
Yaani dada ndo utulie, yaani ndo kwanza umeanza utulie.
Yaani vyote vyote unavitaka, uone hata aibu, mtu mzima mkubwa.
Yaani utulie, mimi ndo kwanza, yaani wewe ndo kwanza umeanza inabidi utulie.
Hem, funga mdomo wako nisikie nikwambie. Unaanza na mimi.
Mkali apige hapa. Mkali apige hapa. Nilipizie ngumi zangu tano.
Sipigi na unaanza na mimi.
Sikiliza sasa, naona nikiongea Kiswahili hamnielewi, ngoja nirudi kilafuzi. Sasa mbona mnanichanganya sasa? Haya, mjichague wenyewe. Mimi niko hapa nawasubiri. Nawasubiri sasa, nawasubiri kama mmenichanganya hivyo hivyo. Masamba yamesema nitulie.
Wewe unajichetua eh?
Usimsikilize huyu.
Oya, nimewambia mkali apige hapa. Nilipizie ngumi zangu tano.
Alafu wewe
Haya, atakayegusa hapa amemgusa mama yake. Atakayepiga hapa amempiga mama yake. Piga mkali ampige mama yake na mwenzie.
mwambie mdogo apige sio mimi.
Ukipiga hapa na atakayepiga hapa ndo na nani naye.
Na hapo usiniletee michezo ya kitoto kabisa.
Anza na mimi. Wewe zunguka zunguka, si uanze na mimi.
Sasa anzeni nafu muone.
Haya, sasa sikilizeni. Wote nawapanga juu. Mimi nifanyeje hapo? Mimi nalala, wewe unatangulia chini, mwingine anakuja juu, nakuwa nageuka tu.
Angalia kauli zako.
Hiyo michezo yako mimi siitaki. Nimeshakwambia unaanza na mimi tena peke yangu, wewe ashuke lale huko chini.
Lakini wewe si mimba haijakomaa sana.
Ndio nimeshasema unaanza na mimi.
Mwambie huyo mume wangu mimba haijakomaa kabisa bado kabisa mimba hiyo.
Ndo inatakiwa wewe nikukomaze.
Eh? Inabidi mimi ndo niko mwishoni unikomaze mimi kwanza. Huyo atasubiri sana bado, yani ndo kwanza bado.
Basi tulaleni tu, tuwe na usiku mwema kama vile. Au mnaonaje? Tulaleni tu, make mimi nimeshindwa hata kuwachagulia. Nikuchagulie wewe, nikuchagulie.
Basi kesho kliniki mimi unanipeleka.
Mnanichanganya, ngoja nilale. Nilale zangu, mkinichanganya naenda kuchunga ng'ombe. Naenda nyumbani. Sasa mtajichagua wewe kati wewe au wewe. Nani anataka aanze na mimi? Mkielewana mtaniamsha, nipo kidume nimetuliza ukuta. Kesho kutwa mimba nyingine inakuja.
Baby, nimechoka, naomba nipumzike.
Naomba bebe na hii. Hii unamwacha nani?
Achana na hiyo tuondoke.
Kina matumbo naomba bebe na hii. We, niache. Napoongea na mume wangu naomba usiniingilie. Beba.
Wewe mume wako eti lione ile hata lione aibu.
Naomba bebe ndio tuondoke.
Tulia, wakati wako mshapita na wala kuna ushike ndoo. Ole wako. Nimeshasema beba ndoo yangu twende. Sasa utanibeba mimi na hiyo ndoo.
Sikiliza.
Mimi natakaga mtu fulani hivi muelewa. Wewe acha nikaoge naye. Haya, kati yenu nani kaweka iliki? Mimi nataka maji mazuri.
Mimi nimeweka kila kitu.
Yaani humu kuna kila kitu.
Huyu kaweka upupu, nimekuona. Hamna cha kila kitu.
Ngoja ni anusu kwanza. Haya mazuri mazuri.
Nasikia harufu hiyo.
Haya mazuri.
Naye namwachia naye.
Na yako mazuri.
Upupu kaweka.
Aya beba.
Usimsifie, ni upupu ameweka.
Haya, naanza kuoga na wewe, tutaenda photoshoot. Wewe tutaenda photoshoot.
Si hamna habari ya kwenda photoshoot. Beba ndoo maji tukaoge.
Sasa sikilizeni, mimi naamua maamuzi ya kiume, sawa? Nenda kuoga na nyie wote. Haya, twendeni, twendeni. Twendeni sasa.
Mume wangu, kwanza kwa maji ya baridi.
Wewe. Uone hata aibu, hebu angalia kikombe chake. Kali kombe la kuchotea maji chooni. Shika maji haya hapa.
Wewe. Kunywa maji.
Na wewe usikie au? Acha ujinga, hicho kikombe unakiona kipo sawa?
Wewe hivi kikombe si unakunywaga maji kila siku?
Na hayo maji na wafisi atakuwa kayachota chooni huyo.
Wewe naomba unywe maji, kunywa maji. Wewe vipi?
Alafu sasa nyie ngoja.
Hebu shika maji haya, shika.
Ngoja msinichanganye. Msinichanganye, shika maji yako, shika kwanza. Naongea kama mwanaume, sawa? Unajua nyie mimi niliwapenda na niliwapa mimba. Yupo na mwingine kule, mwingine nimempa mimba anaitwa
Na mwingine
Nini?
Grace. Anaitwa Grace. Alafu kuna mwingine anaitwa Mama God. Umeelewa?
kwa hiyo kazi yako kuwapa watu mimba, si ndio?
Na mimba 10. Sasa sikilizeni. Kama hili vurugu tu nimelijaribu mimi na nyie wawili mmenitesa hivi. Je, akija Grace hapa?
Wewe ongea ongea hapa, naomba unywe maji.
Mtulia sasa, ndo nakunywa sasa, nawaambia sasa. Sasa mbona mnakuwa sio waelewa?
Hamna kugusa hicho kikombe, nimeshakwambia.
Aya.
Gusa iko uone.
Mngoja msigombane, tulia, nachukua jamani, nachukua ndo nawaambia sikiliza sasa.
Shika maji haya.
Mimi haya maji yako nakunywa na wewe haya nakunywa. Sawa?
Ndio uanze sasa.
Sasa ndo mtulie sasa, mbona mna haraka?
Anza na haya hapa.
Mbona mnakuwa hivyo jamani?
Unatupotezea muda kunywa maji haya hapa. Utanyeshwa na mimaji ambayo sio na maana. Hebu shika maji haya hapa ambayo yako vizuri.
Haya, wewe maji yako umeweka nini? Mmoja mmoja.
Maji yangu haya cha kwanza sio ya chumvi. Haya maji nimeyachota ya bomba, nimeyachemsha, nimeyachuja, nimeweka ndani vizuri. Mpaka sasa hivi unavyoyaona hapa kwenye glasi hapa masafi. Shika na unywe.
Ngoja kwanza, shikilia haya. Wewe.
Haya maji nimeyachota kule tunapoyachotaga kule. Na alafu nimekuja nimeweka kwenye friji. Si unaona ile jua inabidi unywe maji ya baridi.
Maji ya chooni hayo, mimi ndo nakwambia.
Wewe mbona mwenzako alikuwa aongei?
Ya chooni mimi ndo nakwambia sasa kwa sababu nataka kukuokoa.
Huyu sijui ana mdomo kabila gani, umemchukua wapi? Mbona ana mdomo sana?
Ya chooni hayo ndio maana mimi nataka kukuokoa, ndio maana nakwambia hivi.
Oya. Sikilizeni. Naombeni maji yenu yote ninywe kwa pamoja.
Shika.
Shika.
Haya. Na Mungu, saidie ninywe maji haya. Wanawake wawili wananitesa.
Kunywa, kunywa, anza na haya.
Naomba anze naye.
Sasa mbona mengi nakunywa kidogo kidogo.
Basi kunywa yote, kunywa yote.
Sasa si utulie.
Wewe usimlazimisha, anakunywa mwenyewe. Anza na haya.
Ngoja sasa, sikilizeni.
Wewe vipi wewe?
Haya, sikilizeni.
Wewe.
Hey, hey, shika maji yako, shika. Haya, shika, maamuzi ya kiume. Wewe unaenda nyumbani kwenu ukijifungua na kuleta, na wewe unaenda nyumbani kwenu ukijifungua na unawaleta wote. Imeisha.